Popote pale ulipo ndani na nje ya Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania, ninakushukuru sana kwa kufuatilia sehemu ya kwanza ya historia yangu, Ally Amiri Sufian. Kwa maoni na maswali mbalimbali tumia 0754 340 240, 0736 340 240 na 0672 42 30 48. Subscribe katika channel yangu ya YouTube kwa jina Ally Amiri TV, ALLYAMIRI TV. Clubhouse na Facebook nifuate kwa jina Ally Amiri Sufian, ALLYAMIRI SUFIAN. Instagram Ally Amiri 16, ALLYAMIRI 16. Twitter Ally Amiri 12, ALLYAMIRI 12. Na hii ni sehemu ya pili ya historia ya maisha yangu. Mama yangu anasimulia miaka ya 2002 akiwa kwenye harakati za kunitafutia maisha, alikutana na mzazi mwenye mtoto mwenye mahitaji maalum, Alex Molel. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Alimweleza kuwa kuna shule maalum zinazopokea watoto wenye mahitaji maalum. Huko husoma na kuwa wataalamu wakubwa. Kuna walimu, wanasheria, wana maendeleo ya jamii, wanasiasa na kadhalika. Mama yangu anasema ilikuwa ngumu sana kwake kuamini kwa kuwa hakuwahi kuona wala kutafakari kwamba mtu mwenye ulemavu mathalani asiyeona ana uwezo wa kusoma. Ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwa mama yangu. Mzazi yule alimwambia, tupange siku ukaone hiyo shule ambayo hata mwanangu yupo huko. Mama yangu alikubali, wakaandaa safari na kufika katika shule ya msingi Mwereni iliyopo mkoani Kilimanjaro, manispaa ya Moshi. Mama anasema alipigwa na butwaa kuona watoto wenye ulemavu wanasoma, wanacheza, wanakimbizana, wanapigana kwa kushikana mashati na kuangushana chini. Alisikitika, lakini baadaye alikuja kugundua kwamba kumbe haya mambo yanawezekana. Basi alirudi nyumbani na akafanya maandalizi ya kwenda kuniandikisha shule. Mnamo mwaka 2003 Januari, mama yangu alinipeleka katika shule ya msingi Mwereni. Pale tulipokelewa na mwalimu mkuu Bwana Damas F. Urenge Kimoso. Alimtoa shaka mama yangu kwa kumwambia kuwa watoto wenye ulemavu wana uwezo mkubwa sana. Hapa kijana wako atasoma na atafika mbali, usiwe na shaka kubwa, usiache kuja kumtembelea, na utawala utakapokuhitaji usiache kufika kwa maendeleo ya mtoto wetu. Taratibu zote zilipokamilika, mama yangu aliniaga na kumwaga mkuu wa shule, na rasmi maisha ya ulemavu na taaluma yakaanza.
Katika shule ya msingi Mwereni nilifundishwa jinsi ya kupapasa maandishi ya nukta nundu, yani braille, ambapo maandishi haya huguswa kwa vidole na hisia ndizo hukuwezesha wewe kugundua ni nini kilichoandikwa katika nyaraka husika. Ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwangu. Sikuwahi kudhani kuna maandishi ya aina hiyo. Kwa kuwa nilikuwa na mwangaza kidogo, nilipenda zaidi kusoma maandishi makubwa, yani large print, na wale wenye low vision, kwa sababu kwangu mimi ni partial blind, ni blind lakini nina mwangaza kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nikijiona kama wale wenzangu ambao wana uoni hafifu. Hivyo nikawa nakaa darasani kwao na kusoma yale maandishi makubwa. Kwa kuwa nilikuwa nimeanza kliniki ya macho na ngozi katika hospitali ya KCMC, madaktari walishauri nisome maandishi ya nukta nundu pekee kwa sababu maandishi ya kawaida yatadhoofisha mwangaza wangu na hata nisione kabisa. Nilikubaliana na ushauri huo. Yalikuwa ni magumu sana kwangu kiasi kwamba niliyasoma mwaka 2003 na 2004 ndipo nikayaweza.
Watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako.
Huko nyumbani mama yangu alijivunia mimi na kuwaambia watu kwamba mwanangu japo haoni, lakini kuna shule zao bwana, nimempeleka shule na mimi ninaamini kijana wangu atafanikiwa kitaaluma. Watu walimbeza sana na kusema, kwani atafika mbali basi, mwenyewe anaumwa mara kwa mara, atasomaje?
Watu wengine walisema maneno mabaya na wengine wakatangaza nimeaga dunia kwa mapenzi yake Jalali, leo nachechemea. Pole baba, pole sana.
Mama yangu alipiga moyo konde, japo alikatishwa tamaa sana kwa maneno ya walimwengu. Hakukata tamaa. Mama yangu alivumilia tatizo langu zaidi kwa sababu haikumaanisha kwamba nilikuwa nimepona licha ya kliniki za mara kwa mara katika hospitali ya KCMC. Kipindi cha matatizo kiliendelea. Tatizo langu lilikuwa limeanzia katika mdomo wangu wa chini. Kulikuwa na uvimbe ambao ulikuwa ukitiririsha damu kwa muda mrefu sana. Usaha hivyo nilifanyiwa upasuaji mara kwa mara katika hospitali ya KCMC. Walikuwa wakiuondoa na kushona mdomo wangu. Niliumia sana. Nilifanyiwa operation, yani upasuaji, kwa mwaka haikupungua mara mbili. Kila walipokata uvimbe ule ulirejea baada ya muda, hivi kulazimika kurudi tena kwa matibabu mengine. Mama yangu aliumia sana. Nakumbuka siku moja matron alinipeleka katika hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuondolewa uvimbe uliokuwa umeota tena mdomoni kwangu. Alinikabidhi kwa manesi na madaktari. Baada ya muda nilihisi ninaota, mtu amekaa pembeni yangu, mama mtu mzima, akilia kwa uchungu usiomithilika. Alilia mno, alikuwa akilia sana kwa kwikwi. Madaktari na manesi wakijitahidi kumbembeleza, lakini hawakufua dafu, kwani mama alikuwa na uchungu mkubwa mno. Niliota mtu huyo amenishika kifuani huku akilia kwa uchungu na kutetemeka kwa hofu kubwa juu ya uzima wangu. Kwa hali niliyokuwa nayo, alihisi muda wowote ningeondoka duniani.
La hasha! Niliposhtuka nilibaini haikuwa ndoto, ilikuwa mubashara, ilikuwa live. Ni mama yangu aliyekuwa akilia kwa uchungu mkali mno. Alinikumbatia akilia kwa uchungu na kusema, mwanangu, usijali, utapona. Usijali, Mungu yu pamoja nasi. Nilinyamaza na kupotelea usingizini. Mama akaniamsha na kunipa uji aliyokuwa ameupooza, kwani kutokana na uvimbe na maumivu yake sikuweza kutafuna chochote. Siku mbili baadaye mama alisign mkataba kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Upasuaji ukafanyika, uvimbe ukaondolewa, nikashonwa nyuzi kadhaa. Baadaye tuliporuhusiwa, afya ilipokuwa imekaa sawa, tukaenda nyumbani na kitambo kidogo afya ilikaa sawa zaidi, nikarudi shuleni kuendelea na masomo. Hali hiyo ilidumu kwa kipindi chote cha miaka miwili tangu 2003 mpaka 2004. Na 2004 dada mmoja aliyekuwa mwanachuo katika moja ya vyuo huko nchini Marekani alikuja kutalii nchini Tanzania, na katika safari yake alifika katika shule ya msingi Mwereni kwa ajili ya kujionea jinsi ambavyo watoto wenye ulemavu wanajisomea. Aliponiona na rafiki yangu
Kifo hivi ni nani? Watu wanakujutia, tusawe masikini katika hii dunia, japo kutuchukua kwako ndio sheria. Sema unataka nini, kifo takupatia.
marehemu Emmanuel Eden Tenga, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Tuliyekuwa na tatizo linalofanana, alimwambia mkuu wa shule kwamba hili tatizo kule nchini kwetu Marekani linatibiwa vizuri. Ilikuwa ngumu kwa mwalimu mkuu wa shule kukubali, lakini baada ya yule dada kumthibitishia, uongozi wa shule kwa kushirikiana na serikali wakakubaliana na yule dada, ikaandaliwa safari ya kwenda nchini Marekani kwa ajili ya matibabu yetu. Mama yangu alifurahi sana kwa habari hizi, kwani aliyaona maisha yangu mapya. Basi taratibu zikafanyika, safari ikaandaliwa. Ilikuwa ni saa 10 alasiri ya Jumanne mwezi wa 8 mwaka 2005, ambapo msafara wa magari 6 ulioongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, afisa elimu mkoa, wilaya, wazazi na ndugu, walimu, wanafunzi kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, Kilimanjaro International Airport, KIA, kutusindikiza kwenda kupanda ndege kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya matibabu. Tulifika salama na tukaanza kuisubiria ndege aina ya KLM iliyopaswa ituchukue kutoka nchini Tanzania. Muda ulipowadia kupanda ndege, nilikumbatiana na mama yangu kwa uchungu mkubwa. Mama yangu alilia kwa kuwa Alikwisha saini mkataba, nikija mzima sawa, nikija nimekufa sawa. Kwanza ni kutokana na aina ya usafiri, ambapo alipaswa kukubaliana na ukweli kwamba usafiri wa ndege kama ulivyo usafiri mwingine, swala la ajali ni la kawaida, hivyo awe tayari. Lakini jambo la pili ni aina ya matibabu. Yatakuwa ni matibabu makubwa ambayo ni ya kujitoa sadaka. Mama upande mmoja aliniona nikiwa mzima na upande wa pili ni maiti. Hayo yote hayakuzuia, tuliagana na wote waliokuwa wametusindikiza, kisha tukaelekea katika lango la ndege. Mama yangu anasimulia akisema kwamba nilikuwa nikiwatizama kwa makini mlipokuwa mkipanda ngazi kuelekea kwenye ndege, na mlipoingia ndani, kisha mlango wa ndege kufungwa, matumaini yangu juu ya uzima wako yalikuwa ni madogo mno, na kilichosalia kilikuwa ni dua tu kwa Mwenyezi Mungu, uende salama na urudi salama. Mama yangu anaendelea kusimulia akisema kwamba nililia zaidi pale ndege ilipoanza kutafuta njia ya kuruka. Anasema kwamba niliangalia inavyoondoka mpaka kupotelea mawinguni, hata nisiamini kwamba hivi ina maana ndio sitamuona tena mwanangu akiwa mzima, au atarudi akiwa ametibiwa na kupona vizuri. Mama yangu anasema alipiga moyo konde na kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie uimara wa nafsi na kuongeza dua kwa ajili yetu, tuende salama na turudi salama. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Ilikuwa ni safari ya matumaini. Nilifurahia sana maisha ya ndani ya ndege. Huko tulistarehe mno. Yule mfadhili wetu alitupendelea, kwani alitukatia tiketi za first class. Tulikula bata, tulifurahi mno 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 mno. Tulikula vyakula vya aina tofauti tofauti, ilikuwa raha mno. Kwenye kila kiti mbele yako kuna TV yako, kiasi kwamba una uwezo wa kuchagua unachokihitaji, uangalie nini kwa wakati gani. Kwenye mkono wa kile kiti changu cha kifalme, kama ilivyo kwa abiria wengine, Ulikuwa na matundu kadhaa ya headphones. Punde akapita mhudumu akagawa headphones, nami sikusita, nikapachika, nikavaa masikioni na kuanza kula mdundo. Safari na muziki.
Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki.
Basi tukatua jijini Amsterdam nchini Uholanzi, ambapo tulikaa kwenye jumba la abiria kusubiri ndege ambayo ilipaswa kutuchukua kutoka Amsterdam nchini Uholanzi kuelekea nchini Marekani. Muda ukawadia, ndege ikafika, ikatuchukua, tukatua jijini New York, tukapokelewa na wafadhili wetu dada Amy na rafiki zake. Cha kwanza wakatugawia ndizi mbivu, tukashangaa, hata Marekani kuna ndizi mbivu? Tukala. Baada ya hapo tukaenda kwenye treni za umeme. Hii nayo ilikuwa mpya kwangu. Tukaelekea mpaka nyumbani kwa rafiki yake dada Amy. Kufikia hapa, tumaini la uzima wangu lilikuwa limeonekana vyema sana. Sikuwa na wazo la kufa, nilikuwa na wazo la kupona. Nilikuwa na wazo kwamba siku moja nitarudi na mama yangu atanipokea nikiwa mzima, naye kufurahika mno. Basi baada ya siku mbili tukasafiri kutoka jijini New York kuelekea jijini Washington DC, ambapo ndipo hospitali kubwa iliyokuwa ikishughulika na masuala ya tatizo langu ambalo ni Xeroderma pigmentosum, kwa kifupi XP. Ni moja kati ya aina za ualbino. Tulipofika hapo tulipokelewa vizuri na madaktari na taratibu za matibabu zikaanza. Katika wiki 6 ambazo tulikaa nchini Marekani, zilitengwa wiki 2 kwa ajili ya matibabu. Juma la kwanza lilikuwa ni la vipimo tu, kuangalia kiini cha tatizo ni nini, pia kubaini matatizo mengine ambayo yanahusiana na tatizo kuu ambayo pia yangeweza kuathiri mchakato wa kutibu, lengo kubwa likiwa ni kufanya tiba kwa ufanisi wa hali ya juu. Baada ya vipimo wakagundua kwamba kiini cha tatizo langu kipo katika mdomo wangu wa chini na kwamba wana uwezo wa kukiua na kuniacha salama. Juma la pili la matibabu likafika na tiba ikafanyika. Nchini Marekani madaktari hawakufanya upasuaji kama huko nchini Tanzania, kwa maana ya kuondoa uvimbe peke yake. Baada ya kuondoa ule uvimbe, wakanichoma sindano 5 za kuua kiini cha tatizo na kukiteketeza kabisa. Tiba ikakamilika na kisha madaktari wakatoa masharti ambayo ninapaswa kuyafuata ili niishi kwa muda mrefu. Moja ya masharti hayo ambayo nilikuwa nimeshaanza kuyatekeleza baada ya kupata elimu katika hospitali ya KCMC ni kuvaa nguo za mikono mirefu na kujipaka lotion ya jua, yani sunblock, kwa ajili ya kuzuia mionzi ya jua isiathiri ngozi yangu, kwa sababu ndiye adui mkubwa wa tatizo nililonalo. Furaha kubwa ilinijaa moyoni mwangu. Mfadhili wetu alifurahi sana kwa sababu aliona maisha yetu yakiwa marefu zaidi ya hapo awali ambapo tulikuwa na tatizo kubwa. Dada Amy alimpigia mama yangu simu na kumweleza kuwa matibabu yamekamilika. Mama alifurahi sana. Niliongea naye, alikuwa na faraja kubwa mno. Wakati huu tulisahau shida. Baada ya majuma ya matibabu yakasalia majuma 4 ya kula bata. Piga kelele kwa bata wake. Aise, tulikula bata sana. Yaani tulikula bata mangi. Ilikuwa ni raha isiyo kifani. Tulikula bata mno. Yaani tulisafiri katika hiyo nchi ya Marekani. Yaani Marekani sasa ilikuwa ni kama nchi yetu vile. Yaani tulisafiri huku na kule. Tukasafiri kutoka Washington DC, tukarudi New York pale. Baada ya kutoka New York tena tukaelekea mainland. Kule kulikuwa ni kwa wazazi wa dada Amy, ambapo tulikutana. Walifurahi sana kutuona kwamba tumepata matibabu. Baada ya kutoka mainland tukaenda Texas, na baada ya kutoka huko tukarudi New York kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kurudi Tanzania. Basi bwana, safari ya kurudi nchini Tanzania ikakamilika. Sasa siku ambayo ndo tunaenda kupanda ndege, nisilete balaa huko nchini kwa watu. Nililia. Nilikuwa ni litoto likubwa tu lenye miaka 9, lakini nililia. Kwa sababu gani? Nilikuwa sitaki kurudi Tanzania. Nilikuwa nimeshanogewa na nchi ya watu. Jamani, Marekani raha jamani. Nilikuwa nikifikiria hivi ndo naacha zile safari za New York, mainland, Texas, Washington DC. Aise, nilikuwa na uchungu sana. Nililia, naachana na rafiki zangu wa Marekani, naachana na aisee, yani ilikuwa ni ngumu sana. Nililia mno. Zaidi nilikuwa nikililia kibaskeli changu kimoja hivi, kilikuwa cha matairi matatu. Nilinunuliwa kama sehemu ya michezo. Kwa hiyo nikawa nataka kile kibaskeli changu niondoke nacho. Kwa hiyo yani nilikuwa nalia kwa ajili ya mengi sana yani. Lakini baadaye mwalimu akanifokea kidogo, nikakaa sawa, alafu mambo mengine akaendelea. Tukapanda ndege hao mpaka jijini Amsterdam nchini Uholanzi, na pale tukakaa kidogo kusubiria ndege ambayo ilipaswa kutuchukua kutoka hapo kuja mpaka Kia nchini Tanzania. Basi jidege lile KLM likawasili, ukafika muda wa sisi kupanda na kurejea nchini Tanzania. Uwanja wa ndege alikuwepo balozi wa Marekani nchini Tanzania, mkuu wa mkoa, mwalimu mkuu wetu wa shule ya msingi Damas F. Urenge Kimoso, Mama yangu, baba wa rafiki yangu na watu wengine wengi, wanafunzi wenzangu. Ikawa ni siku ya furaha sana baada ya kutuona tukishuka kwenye ndege. Mama anasimulia akisema hakuamini, alifurahi mno kuona kwamba mwanaye sasa nimepona na ndo yule ninashuka kutoka kwenye ngazi. Yaani alikuwa akiniangalia ninaposhuka, ninaposhuka, ninapopita kwenye zile kona, ninaposhuka, kila kona alikuwa akitupa macho akiniangalia, na wenzangu tumependeza vizuri, tuko safi na mibegi. Sasa mama yangu anasema alifurahi mno, na tulipofika pale kiukweli niliona furaha yake. Alinikumbatia kwa upendo sana, tukashangilia, tukafurahi, tukanywa soda, maji, pipi, biskuti, popcorn, chocolate na kadhalika. Basi tukaenda shuleni, hapo shule ya msingi Mwereni, tukapumzika, na asubuhi nikaondoka na mama yangu kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya mapumziko kidogo kabla ya kurudi shuleni na kuendelea na masomo. Basi niliporudi shuleni nikaendelea na masomo vizuri, na mwaka 2011 nikafanikiwa kuhitimu elimu ya msingi.